Wa Kristo, utumishi wa Kristo. Andika kitu cha tatu, utumishi wa Kristo ulikuwa ni utumishi wa unyenyekevu, utumishi wa kutanguliza wengine. Bwana asifiwe sana, kutumikia wengine. Naomba tusome mstari ule wa 7, tuna hawa tu kidogo kwenye Wafilipi hiyo hiyo 2 mstari wa 7. Hiyo Wafilipi tusipoimaliza leo tutamaliza siku nyingine. 2 mstari wa 7 nasema, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa. Sema mtumwa. Mtumwa. Na hapa ukirudi pia kwenye Wafilipi 2:3 unaweza ukaona sasa ambavyo anazungumza, anasema hivi: msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Twende Mathayo 11:29 tuelewe vizuri kwa habari ya utumishi wake. 11:29 anasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Bwana asifiwe sana. Yaani Bwana, ukiwa chini ukitanguliza wengine ni raha nafsi mwako, unapata raha. Kuna vitu vingine ni misuguano mingine na unaingia kwenye kugombana na watu na nini, kwa sababu wewe umejiweka mahali ambapo haitakiwi uwe, kwamba mimi Bwana ni mtu wa namna fulani, mimi Bwana hivi. Kwa hiyo sasa maanake inavyotokea wanakuchu. Bwana asifiwe sana jamani, haleluya. Anasema yeye alivaa namna ya mtu akanyenyekea. Bwana asifiwe sana. Aliwatanguliza wengine, aliwatanguliza wengine, akatanguliza ulimwengu wote kuwa upone mimi nafsi yangu nife kwa ajili ya ulimwengu wote. Katanguliza wengine, sio kwa sababu ni mwenye dhambi au kwa sababu ulimwengu una dhambi usulubiwe ulimwengu, ila mimi mwenye haki nisulubiwe kwa ajili ya ulimwengu wenye dhambi. Akawatanguliza wengine, akatumikia wengine. Hivi huyo ni Mungu anawanawisha watu miguu? Unajiuliza, anawanawisha miguu Mungu. Yaani Mungu aje akutumikie akunawishe miguu. Bwana asifiwe. Akawatanguliza wengine. Anaweza kusema mimi ni Mungu kila siku nini? Kwanza miguu yangu haioshwi na maji, mnaosha kwa ulimi. Anaweka tu asubuhi pale, Petro wewe mguu huu, wewe Filipo mguu. Lakini akasema hapana, mimi nawatanguliza wengine. Huyu ni mwana wa Mungu. Na ukitaka tu uelewe kwamba unadhani alikuwa hapendi, si kuna mwanamke alienda tu akamnawisha kwa machozi na Mariamu akampaka, akasema safi kabisa, akajisikia. Kwa hiyo sio kwamba alikuwa hapendi sana, alikuwa anaelewa na anajua anastahili kabisa, lakini hakutanguliza haki yake, akatanguliza wengine. Bwana asifiwe sana. Fulani atangulie, wewe umfuate. Bwana asifiwe sana. Walio wengi nikwambie, na ndio maana mchungaji nangu alivyosema, kwa kweli tunamhitaji Kristo kabisa, 100%. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna mtu hata Pastor Joshua kusimama mbele yake, ingekuwa kwa mapenzi yake asingesimama mbele yake. Umesema neno gumu mchungaji, ni uhalisia. Nimuulize mtu, wewe ungeambiwa mchungaji inabidi aje, chagua mchungaji, ungemchagua mchungaji Joshua?
Kwenye ufahamu wako. Huenda kabisa ulikuwa unakemea. Ikija picha picha fulani hivi, sitaki kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa Yesu sitaki. Maana akikuletea unaona kama kuna picha picha fulani ni kijana mdogo. Bwana asifiwe sana. Kuna namna ukiitafuta, unajua huwa tu tunasema, Mchungaji Filipo huwa anasema huwa watu wanafanyia nafsi zao rafu, wanajuaga wako sawa, kumbe kuna vitu haviko sawa toka muda mrefu. Tunaelewana? Haviko sawa muda mrefu, ila huwezi tu kujipima ukajielewa vizuri. Ila ukija kukaa ukaipima nafsi yako vizuri, unaelewa hapana, kuna kitu kweli hakiko sawa. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu kabisa hakiko sawa. Yaani kuna kitu hakiko sawa, kwa sababu huwa siko tayari. Yaani huenda kama kuna mtu angekuwa ni kwa mapenzi yake Mkunda, wewe uwe na gari au usiwe na gari, wewe usingekuwa na gari. Kuna mtu anasema hivi mimi ndio inabidi niwe na gari, yaani mimi ndio niwe na nini? Kwa nini? Kuna hali fulani ambayo Kristo kabisa alijua yeyote mtumishi anaitwa ni mtumishi wa Mungu, yeyote ili awe mtumishi wa Mungu lazima apondeke, lazima iwe nia yake ya ndani imebadilishwa, kwa sababu kuna mambo mengi atakutana nayo kwenye huu ufalme kwa habari ya kuwatanguliza wengine. Na Biblia inasema wahesabuni wengine kuwa bora kuliko ninyi. Ni kazi ambayo sio ya kawaida, unaweza ukahisi ni rahisi. Kukubali mtu awe bora kuliko wewe sio kazi rahisi. Kukubali mtu akutangulia mahali fulani sio kazi rahisi. Na ndio maana nimekwambia kuna vitu ingekuwa ni maamuzi yako, kuna vitu usingeviamua inavyotakiwa. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana ukifikia level ya kwenda na mapenzi ya Mungu tu, ya kutanguliza ufalme wa Mungu kwanza, Mungu ataachilia vitu vingi sana kwako, kwa sababu hana shaka na wewe. Anajua utakavyoamua ni mapenzi ya nani, utakavyotenda ni mapenzi ya Mungu. Lakini Mungu kwa nini anakuwa anasema sasa huyu hapana, nikimkabidhi hiki, wamepigwa wote, watu watalia, wataumizwa. Bwana asifiwe sana. Watapigwa sana, ule mtaa wataeleza majirani wa Na ndio maana kuna vita makazini, kuna vita kwenye maofisi, kuna vita kwa kila unapoingia. Kwa nini? Watu hawana muda na hawataki kutanguliza wengine. Bwana asifiwe sana. Hawana muda na hawataki kutanguliza wengine. Lakini ili huu utumishi wa Mungu hapa ufanyike, lazima tuwatangulize wengine, watumikie wengine. Yaani mimi ni deki, mtu aje aingie yeye tu asubuhi, alafu anakuja amependeza kuliko hata mimi.